Anyway, kwenye moja ya throwback exclusive interview tulifanya interview na Aishi Manula, goalkeeper wa Simba.
Yeah.
Yeah, experience yake anatupa kwenye masuala ya mikataba na wachezaji pale ambapo wanakuwa approached kujiunga na timu fulani. Kuna namna ambavyo inabidi tujifunze pia. Na yeye kuna namna ambavyo analitazama hili swala la Feisal kwa jicho jingine.
Naam.
Kama mimi yeah, bado kwa kuwa mwanzi bado tuna makosa ambayo tunafanya.
Na process gani unazifanya kabla ya kusign? Yeah.
Yeah, yani bado kuna makosa ambayo tunafanya, lakini pia makosa ambayo tunayafanya hasa yanaletwa na mifumo ya uendeshaji wa vilabu vyetu na mfumo wetu wa kinchi. Yaani mambo mengi ambayo hayako sawa moja kwa moja. Na ndio maana hayampi fursa mchezaji labda kusema awe na ile nguvu ya moja kwa moja ya kuwa labda na mkataba wake, labda aseme bana mimi nipeni mkataba nikae nao wiki mbili kwanza niusome kipengele kimoja baada ya kingine.
Okay.
Bado wachezaji wa Kitanzania bado hatujapata hiyo nguvu. Hatunayo hiyo nguvu. Ni nguvu ni kwamba kilichokuwepo saizi ni kwamba bana Millard sisi tunakutaka. Tukubaliane bana, mtanipa mimi mshahara 1000, sign fee 3000. Sawa, sawa. Tumekubaliana, haya mkataba huu hapo. Pale tu unaona na mkataba unapewa hata siku mbili unakaa nao. Yani ile time ya kukaa nao mkataba unapewa. Lakini umakini wa kukaa na kusoma hapo mara nyingi hata ukipewa mara nyingi unachukua kama umepewa gazeti unauweka tu hapo, umeangalia kipengele chako cha mshahara, umeangalia lifetime yako ya mkataba, umeangalia sign fee yako, zile zimeandikwa pale.
Yeah.
Basi hapo sio mengine huku mimi hayanihusu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mara nyingi tunakuwa tuna sign hivyo. Na hicho kitu ambacho inabidi ndo tuondokane nacho. Kwa sababu kama nilivyosema, na ni shida kwamba bado wachezaji wa Kitanzania tuko kwenye sayari ambayo kama sisi leo tuko 2023, wachezaji wa Kitanzania bado tuko kama 1700 huko. Kwa sababu leo kumwajiri mtu kuwa meneja ngumu. Unaweza kuniambia wachezaji wa Kitanzania 90% hatuna mameneja.
Hawana manager.
90% wachezaji wa Kitanzania hatuna wanasheria.
Yeah. Okay. Kwa sababu gani?
Hatuna. Sababu bado tunaamini uwezo wa kuwa nao watu bado hatujafikia. Hatuna uwezo wa kuwalipa.
Okay.
Uwezo wa kuwalipa hatuna. Na ni akili tu, ni bado tu kuna tu niseme su kaubinafsi ama niseme kuto kuheshimu kazi za wengine. Yaani suri niseme vipi kwa lugha rahisi, lakini yani mtu anaamini leo mimi nakubaliana bana na Millard Ayo FC wanipe milioni 10. Kwenye milioni 10 hii mwanasheria nikimpelekea atataka 3%. Mwanasheria 3% atataka ya mkataba huu. Meneja wangu atataka 2% ya mkataba huu. Sasa mpira nacheza mimi, naumia mimi, jasho natoka mimi. Sasa mwanasheria nimpe 3% ya nini?
Umeona?
Big point. Wanasema usipokula na watu chakula hakiwi vile ambavyo kilitakiwa. Yaani kama ukipika zako tu ukala zako mwenyewe, kwanza ile harufu tu ya chakula unakuwa umeshaizoea, so it's not as nice as it should be.
Okay.
Lakini if ukapika mkala na watu na nini, kuna ile raha pale utakayoipata, kwa sababu kuna mtu atasema asante to make you feel good.
Yeah.
Kwa hiyo inarahisisha hata michongo.
Yeah.
It's the same way kwenye kazi hizi, especially kwa sehemu ambapo unahitaji representation ili usipate shida.
Yeah.
Kwa sababu angekuwa kweli kwa mfano kama Feisal angekuwa na wanasheria yake, wanasheria yake angemwambia huu mkataba bana, it's not 2 years, it's 3 years.
Kwa sababu kuna, unajua kuna hiyo ni mistake pia ambayo yani haijakaa sawa kabisa.
The big time, like,
Kwamba mimi nilijua mkataba ni miaka 2 na sio miaka 3, you know?
yeah.
Yani inamaanisha haukusoma Haukusoma period, haukusoma yani lifetime ya huo mkataba, I mean uhai wa huo mkataba.
Of course, na according to yeye anasema kwa sababu ya Kiingereza ndo kiliandikwa kwenye ule mkataba. Hivi hakuna sheria ambayo inanyima hiyo kwamba kama mtu aelewi mkataba, kwa nini unamsainisha mkataba?
Lakini formula ya kawaida ni kwamba tunapopata mikataba ya Kiingereza kikawaida unamtafuta mwanasheria ambaye yeye ndo eneo lake.
Of course. Yeah.
Yeah, na ndio maana kama ukisikiza point ya Aishi Manula kwenye hii exclusive interview ameongea kabisa akisema kwamba mimi nikipata mkataba naona okay, natakuwa ni mimi ili niwe na team natakuwa niwe na manager, natakuwa niwe na mwanasheria ambao kwenye mapato yangu labda huyu atachukua 2%, huyu 5%. Sasa naona